Leo tulikuwa na mkutano wa businessman wako kwa kikao kikuu cha East Africa Business Council, na tuko na CEO yako hapa pamoja na sisi, and sisi ndiyo tulimuinvite akuje kusaidia wafanyabiashara Burundi, alafu tuangalie zile issues ziko hapa Burundi, tuone ni gani tunaweza kuchukua hatua ya kuzitatua bila kwenda nje ya nchi. Sasa ndiyo maana tumemhitaji akuje hapa tumupatie hizo issues zote, hizo problem zote tunazo hapa, ndiyo atatue, tuangalie vile tunaweza kuongea mbele ya wakubwa. Mnajua sisi lengo yetu tukiwa kama wafanyabiashara, mnajua tunakuwaga na muda huko limit. Hawa wako kwa office, kuna zile issues ziko nyuma ya nchi ya Burundi, alafu sisi hatuna ruhusa, hatuna authorization ya kufika hapo mahali wakubwa kama Tanzania ama Kenya ama Uganda ya kufika hapo. Hawa ndio wanatupelekea hizo issues. For example, ukiwa na truck iko na shida Nairobi, ukiambia office ya East Africa Business Council wanachukua solution immediately na hakuna kupoteza muda. Sasa hii table around tunayo leo ilikuwa ya kupatia wafanyabiashara nguvu, ya kuwaonesha maelekeo wanataka kwenda wapi, ya kuwaonesha ile kitu ambao mfanyabiashara ikiwa mdogo ama mkubwa mahali anapaswa kwenda. Tukitia nguvu pamoja, kila kitu itakuwa sawa, lakini tukibaki sisi wenyewe tunafanya tukiwa peke yetu tutashindwa. Saa hizi sasa ndio unaona tukiwa pamoja na hawa wakubwa wa East Africa, tuko pamoja, tunaungana bega kwa bega, mkono kwa mkono, kuhusu tuendelee na kufanya biashara ya nchi ya Burundi.